Yo, wanaume, wanaume, yo, let's talk, let's talk. So sijui kama umewahi experience hii as a guy, wakati mnashag na demu wako, umeenda raundi ya kwanza, hamwendi break, ukamaliza ya pili, bado hakuna break, umeenda ya tatu, kidogo kidogo una realize ama una notice huyo msupa ameanza kukua dry huko chini. Mkiwa raundi ya kwanza, ya pili, alikuwa tu sawa, alikuwa anakuwa wet hadi anamwaga, but kufika raundi ya tatu unaona ameanza kukua dry, she's not like there, physically, yani ako tu, and then huko chini kumeanza kukua dry. This is what I want to tell you. One thing about Kabi JJ, when that flower has had enough, atakutema nje. Like kaviJJ kakishiba, nakwambia kanakwambia kameshiba. So you don't expect uende round ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna mwingine anaingia ya nne, ya tano, and bado you still want kaviJJ kakue the way ulianza kakiwa that weight. Haiwezekani. Kuna mahali kanafika kanashiba, na hivyo ndo kanamalizia hiyo story. Unaona ka produce nini, wetness ingine, kamechoka. Kakichoka kaviJJ kana kumaanisha kameshiba. Na hiyo si kumaanisha ati ukienda raundi ya kwanza usikia ako dry na raundi ya kwanza ati kumaanisha ameshiba. No, kuna wenye wako na issues za hormones hawakui wet. Kuna wenye you don't prepare them enough, ndio maana hawakui wet. And there are other reasons kwa nini dem asikuwe wet na nini ya kwanza na round ya kwanza, but unaenda round tano kwa nini? So unachokesha mama, kwani hakuna kesho? Yo, yo, my people, yo. So nataka tuongee kuhusu wanaume, na leo nataka tuongee topic yenye ni very sensitive, a very sensitive topic. So nataka tuongelele about circumcision. Nataka tuongelele about circumcision, mwanaume mwenye amepitia na mwenye like differences. Okay, so nilipata DMs about mademu wakiniambia sijui, nilienda kwa jamaa fulani alikuwa hivi, ako tu sawa, and then nikaenda kwa mwingine nikapata amefanyiwa circumcision tofauti, and she was like, "Kwani zinafanyangwa tofauti?" And now I am here to tell you, hii only men can tell us the truth, okay? Only men can tell us the truth. So mwanaume mwenye una watch hii, you can tell us in the comment section, kwa sababu mademu wameanza kuogopa. Do you know circumcision is done differently depending na unatoka wapi, like unatoka kwa which tribe, and also unafanyiwa wapi, unafanyiwa home huko ushago ama unafanyiwa hosi? Do you know that? Kuna wengine wanaachwa kakitu hapo, kama huyo dem aliniambia ameachwa na kakitu hapo, hayuko tu nini ile circumcision normal, kuna kakitu kamebaki hapo. Kwa Wakikuyu kuna jina wanakaitanga, I just don't know, I don't know that name, but kuna kana kuanga na jina. Okay, mwenye anakumbuka atatuambia hapo in the comment section. But just to clarify this, wanaume, hebu ambieni mademu in the comment section that hata kama umeachwa wako kakitu ama haujaachwa, mrija ni mrija na inafanya kazi yake. Are we together? I think depending na tribes, kuna tribes wanaacha ako kakitu hapo, wanasemaga ati kanaongezaga utamu, wanasemaga ati kanaongezaga utamu wako kakitu. And then kuna dem aliniambia hako kakitu ni uchungu, alisikia ni kama kanamrarua hapo chini akiingia, alisikia ni kama kanamrarua hapo chini akiingia. So you guys in the comment section, hebu niambieni experience yenu na circumcision.
Jaribu, mi naweza sema jaribu, because imagine spending the rest of your life with someone mwenye hakutoshelezi, mwenye hafanyi usikie utamu, unasikia uchungu, and you are supposed to spend the rest of your life with that person. You are not supposed to cheat, you're not supposed to look elsewhere. Ni hapo tu kwa mtu. For marriage, mama ndio huwa naomba. Guy Cheryl, mi nakuombea, na hata ukiomba uombe, sijui utaomba eh. Mi na advice watu, mi just try before marriage, kwa sababu we juu imagine sahii nakaanga najiuliza hivi. Thank you so much, Manucho. Nakaanga najiuliza hivi, imagine venye nimeolewa na mbaba hivi. Thank you, Manucho.
Angekuwa ni yeye alini break virginity, kwa sababu mimi, let me tell you something that I've never told people. Actually, I don't tell people about this. I don't tell people about this. Mimi mwenye alini break virginity, I did not enjoy sex at all with him. Kila
Yo, my people, sasa leo nataka tuongelee experience, na si experience ya kazi ama nini. You of course experience ya kushag. I know tunasemanga, and especially sisi mademu tunasemanga, oh, tunataka kudate ama kuolewa na mwanaume mwenye ako na experience, kwa sababu huyo jamaa anajua all the right places za kuguza, all the right styles, kwa sababu ako na hiyo experience. He's gonna take you through like a sweet, gentle and rough, all those kind of pleasures, okay? So nataka tuongelelee experience ya madem. I know wanaume wanasemaga, oh, sijui, oh, dem akiwa na experience huyo sijui not a wife material, not a good girl. But let me tell you something. Sijui kwa nini na nimepata a lot of DMs kutoka kwa wanaume, and wanaume wenye wamenifollow, so most of them hata I know mtawatch hii video. So I don't know why you men mnakuja kwa inbox mnaniambia, I married this girl akiwa virgin. Mwingine anakwambia I was the first boyfriend. Mwingine anakwambia sijui, oh, mimi I was the second boyfriend. Huyu dem hana experience kabisa na and I'm not happy in my marriage. Wanaume wengi kwa inbox wananiambia they want ladies wenye wako na experience. Because one thing, let me tell you something, one thing that brings pleasure to a guy ni kuona dem wake akienjoy. Na sasa kama dem hayuko open to all these things, dem ni wale wamaliza utoke, because one thing, dem ukioa dem virgin, dem mwenye hana experience, one thing I can promise you, kubreakiwa, wakati nilibreakiwa virgin, like my first boyfriend, I didn't enjoy kushag as much as I enjoy now. Okay? So if I got married to that person, hadi wa leo ningekuwa najiambia sex is supposed to be to taste like that. Kushag inafaa kukua hivyo. Singekuwa najua the pleasure that kushag iko saa hii yenye huwa na feel. Okay? So me kwa kuexperiment na DMs nimepata, me I would advise you, a guy out there, get yourself a girl who knows what she wants. Na dem haezi jua kenya anataka kama haja experience hizi vitu. So get yourself an experienced girl. Okay? I know wanaume mtanikujia hapa mniambia sijui nini nini, but you need an experienced girl. Demu mwenye atakwambia ukiniguza hapa huwa na feel poa. Kama ni virgin atajuaje akiguzwa hapo ana feelingi poa? Hatajua. Na wewe utakuanga hapo ni ule utakuwa mnakaa naye akikwambia, oh, ni ule kifo cha mende tu kuinua miguu juu and then maliza utoke uende. Yo, experience it's ni tofauti.